Nimerudi tena kwenye mwendelezo wetu wa mada ya kafara za damu. Kuna mtu ameniuliza sasa, madam, kinachotumika kwenye kafara za damu ni ile roho ya mnyama au ni damu? Mpenzi mtazamaji, kinachotumika ni vyote, kwa sababu hakuna roho bila damu na hakuna damu bila roho. Na ndiyo maana damu ikiisha mwilini roho inatoka, na roho ikitoka damu inakauka. Kwa hiyo damu na roho vinatumia the same root kiroho, vinatumia mzizi mmoja. Kwa hiyo kinachowapa power hawa viumbe wa kiroho ni hii nafsi ya damu na roho, hii spirit ya damu na roho vikiunganika, ndiyo inatokea hiyo nafsi ambayo inatumika. Lakini pia hata katika Kurani tunaona kuna sura inasema majini walimuuliza Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutakula nini? Wakaambiwa mkishika mfupa wa mnyama aliyechinjwa kihalali, basi nyie mtakula. Haya, ona, kumbe ni mpaka sisi tuchinje ndio wao wale. Kwa nini hutaki kuchinja wewe? Chinja bwana.